Walipokelewa kwa mbwembwe, wakaalikwa hata Ikulu kwa kiamsha kinywa kwa kujitolea kukabiliana na ugonjwa wa Ebola katika mataifa ya magharibi mwa Afrika.
Hii equipment ambayo tumeleta nini, kwanza patieni hawa kazi, hawa ndio wanatakikana kuwa the example, yeah? That it pays to sacrifice, that it pays to be committed.
Ila miezi mitatu baada ya kurejea kwao, ahadi ya serikali ikasalia kuwa maneno matupu.
But sasa umerudi Kenya na unafanyiwa namna hii, yani unasikia, nimesikia vibaya sana.
Victor Waketa, mmoja wa wahudumu 75 kati ya 164 waliorejea, bado hawana kazi. Kandarasi yake alipokuwa akifanya kazi ilikwisha mwezi jana.
Tukafika huko tukakula vizuri, president akatuahidi mpaka kazi na vitu zingine mingi yenye minister aliambiwa atufanyie. Mpaka sasa hatujaona chochote. So hatujui chenye kilifanyika kwa sababu hakuna hata communication tunapata yeyote.
Wanadai kuiandikia Wizara ya Afya barua kadhaa kuuliza hatma yao, ila hawajapata majibu.
To frustrate some people who went out of their way so that they can go and help other human beings when nobody else could, I don't think it's fair.
Katibu katika Wizara ya Afya Khadija Kasachun akidai kuwa hawana sababu ya kubabaika.
The government did not lie. Yes. Maybe the focus was that they be absorbed by government, but maybe we need to expand and include the private sector, and it's our responsibility to approach the private sector on their placement.
Japo wametakiwa kuwa wavumilivu, wizara haina majibu kuhusu muda ambao watalazimika kusubiri.
Like now we are saying about El Nino coming, El Nino is coming. These are the people who have been trained on disaster management. The Ministry of Health should by now have contacted them, Prepared them for these emergencies which are coming.
Kasachun akisema kuwa lazima bunge lipitishe bajeti itakayowazingatia. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.